Sasa Bwana Rais, mimi nataka nikuulize, leo tuko hapa kwa siku kubwa sana, na hii siku ni siku mzuri sana, na nataka niku appreciate kwa ile effort ambayo umefanya. Lakini Bwana Rais, mimi nataka ukuwe na viongozi wako wa involve the stakeholders. Tulikuwa hapa na mkutano hapa, wakulima wakaanza kuuliza maswali. Sisi tuko kwa bonus, tutapata ama tutapata? And the management could not answer that question. Mimi nataka nikuulize, if you want to be a successful leader in this nation, let us involve the stakeholders so that whichever the decision tunatafuta, hiyo decision ilikuwa imetoka kwa stakeholders hapa. Na pia kando na hiyo, Bwana Rais, ukiangalia hapa leo tuko hapa katika mambo ya bonus. Ukiangalia kampuni wameleta mtambo mpya pale. Tunataka tuseme kongole kwa investor because he is not a briefcase investor. Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nywele nyasi imekata leo ama jana, kwa sababu investor kuna kazi nyingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambalo nataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar? Na kama kweli tunasema hii pesa imetoka kwa Exchequer, tujue hii rais tueleze ya kwamba imetoka under which provision, kwa sababu haikuwa katika budget yetu. Na kama imetoka katika hii kiwanda, tunataka tujiulize Bwana Rais, hii kampuni yetu hii iko na mashida, na tunaweza fanya aje pia tuangalie employees and other things so that tuende mbele. So Bwana Rais, mimi sitataka kusema ya kwamba let us involve stakeholders, na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi, because we never involve the stakeholders in the decision like public and whatever. Lakini huko hapa mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe, kwa sababu Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli, wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi, wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and serve this nation. But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka uzilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya, and that's why you see Kenyans are bitter with you. Mimi nataka Rais, leo tuko hapa. Asante sana. Tuko hapa, wakulima wako hapa, tuko hapa na walimu. Mwalimu anaishi hapo ushago, mwalimu anakata pesa ya affordable housing. Huyu mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza rais, ukikata huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haitaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya, lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF. Bwana Rais, mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka uingie mta mwingine, lakini nataka uingize payslip ya mkulima ya Mkenya, na wewe utachaguliwa kuwa rais tena mara nyingine. Otherwise, asanteni sana na rais, mimi nitakuunga mkono.
Zenu. Kwani mmekosana? Why are you annoyed? Oh, asanteni sana. Mimi sina mengi isipokuwa lazima tuongee siasa. Si ni siasa hii? Kwa sababu when it comes to social justice movement aspects, kidogo hata tukileta hiyo mjadala hapa, walio wachache ndio watashabikia. Walio wengi wanataka kusikia vile Ruto anaenda nyumbani. Si ni kweli? But now the question, who told you ataenda? Ni siasa tumeanza. Who told you ataenda?
One thing that is apparent here, any setup, uongozi wowote inakuwa reflected from the basic unit of the society. The basic unit of the society huanzia na family, baba, mama na watoto. I thank God, mahali nitateleza mtanikosoa kwa sababu nobody has monopoly of ideas. Hakuna mtu amebobea katika kila nyanja. Ni nini najaribu kusema? Mimi kama baba wa familia nimejaliwa mama ama wamama kwa wale wako kwa polygamy na wana watoto. The moment chakula imetoka mbichi, unakuja kunipiga. Do you do that? This is where we get everything wrong. Because hata mchakato muhimu kwa the discipline forces ikiwemo polisi, hiyo yote ni Ruto. At what time will we get answers to these problems? Unajua vizuri sana kuna kitu iko kwa docket ya waziri fulani. And I thank God Mungu amewajalia hata kama wazazi wanang'ang'ana, lakini at least wamesomesha. Haijalishi umefika class gani. But this know-how we don't apply it. Tumekuwa kora kwa Biblia. We just complain. Hata tukiwacha hii maneno mengine, sisi kama bunge la wananchi, ni jitihada gani tumefanya hata kupetition some of these institutions kusudi they style up? Ketraco ikifanya blunder ni Sudi, ni Farouk. Where is Farouk and Sudi coming in? Where is Ruto coming in? What I'm saying is very simple. What I'm saying is very simple. Kuna mahali tumepotoka. I thank God mnajua, that's why nasema mlienda shule. But with the level of know-how that you have, application is missing. Kila mtu anajua ile kitu inaendelea, but already every Kenyan ameamua kuwa the fourth estate. Kila mtu kazi yetu ni kusambaza habari. Sijui hao watafanya kazi gani. Let me tell you gentlemen, unaweza nipenda ama ukose kunipenda, but sitaki kupendwa. What I want tuweke record straight. Lazima tujue organogram of every institution na tuzihold accountable vile inatakikana. Ikiwa ni the presidency, there are mechanisms of how to control. Wanasema walio wengi they have their what? Their way. Lakini walio wachache they have their say. You cannot purport to tell me kwamba sisi ndio wachache so we have our say. Ni nini inafanyika? Sisi ndio tumeamua kwa nini? Kasuku. We are just parroting around. We don't have to want to take action. Now, the day tutarudi kuwa na African fabric, for that matter, the country's fabric, hatutalalamika tena. Kwa nini nasema hivyo? Wakati baba yangu ameteuliwa kwa hiyo serikali, tunasema ni dhalimu, hiyo serikali ni nywee. Mimi nikifanya my own statistic, it doesn't matter how scientific it is. But you realize the people who are castigating Ruto's governance ndio watu wao wako wengi ndani ya hiyo serikali, na hakuna wakati wanawambia tokeni, eh? Na tukikuja mambo ya Muturi, for this matter, I'm very honest, ningekuwa Ruto angekuwa shaenda. You cannot purport to castigate a system but uko hapo ndani. What are you telling us? Just the same as the religion unit, eh? Wale mabishops walichangia pakubwa hii serikali iwe formed. Kwani Mungu amelala sahi, eh? Hawajarudi kwake Mungu akosoe, hata kama tumeshindwa kama binadamu. Lakini mbali na hapo, there are people who have password to State House. Hata wakirequest leo wanapewa. Kwa nini wakuja watu blackmail kwa media? They are enjoying what people are undergoing. But wacha niwaambie mwisho, si kwa sababu ni nywee, lakini kama ingekuwa nywee, hata some of us, hakuna mtu angekuwa maskini hata ngapi, because even your own goal as a person. Kwani nani hana goal? Hata leo ukiamuka asubuhi, si kuna one or two things ulipanga kufanya, zimefanyika? Hazijafanyika. Kwa sababu hazijafanyika ni Ruto. Wengine wetu tulitoka shule hata kabla Ruto hajakuwa mjumbe wa Eldoret North.
Tulikuwa shule, lakini ajabu nyingine tulianguka shule. Hiyo ilikuwa ni Ruto. I'm giving examples, usiwashwe, because ukiwashwa it is like you are the one. Gentlemen, mimi I'm a very good student of hard life. I have to tell you, hata ukiona nina supporting document ni bidii yangu. Ha? Kitambi ni nini? Yes, ni bidii yangu. Huh? Let me tell you, I'm a very good student of hard life. Na kuna jambo nimejifundisha kwa maisha tangu mpaka nifike hii umri kwamba complain less, act more. Ukishinda kula, hata ukilalamika mpaka Mungu arudi, an effort you've not made will give out nothing. Una complain na umenyamaza, una complain, tunakaa kama kondoo tunaumwa na siafu, badala usonge unapiga tu mguu na uko pale, unapiga miguu tu uko pale. What will happen? Our problem, ukiniuliza mimi, our problem si Mheshimiwa William Ruto. My senior brother Mheshimiwa Kiberenge told us earlier on, we have the best constitution in the world. We have the best constitution in the world. It is just the same way mzazi ameng'ang'ana, umeenda UN. Sisi tukiwa nje tunasema aki mtoto wa fulani ni graduate, amesoma, ana degree. Kumbe degree ni jina, karatasi ni bure, hakuna content hapo. So let us learn to articulate our issues well. La sivyo tutashinda tukicomplain, tutacomplain and nothing will happen. Mwisho Bwana Speaker, mwisho Bwana Speaker, Kenyans, let us inculcate morals zile mababu zetu walikuwa nazo. Mimi na request kwa heshima, I cannot dictate because sina hiyo authority, but lau tungekuwa na heshima kama wananchi watukufu wa nchi, mimi naamini hatungekuwa na shida hata ngapi, hata moja, because you are complaining about corruption in the name of George Eliot amepatikana kwa hiyo problem, lakini wewe you are the propagator of the real thing. Namaliza nikisema mbali na hayo yote ni wa mawimbi ya maisha, mwisho itakuja kusettle, lakini the moment imesettle, lazima tujiulize tutakuwa on which book, part books of history, itakuwa mzuri ama itakuwa mbaya. Thank you very much.
Thank you, Chief Whip, for your immense contribution on.